Tulikuwa tunazindua kampeni pale Dar es Salaam. Sisi tukazindua, alafu Ukawa wakapanga kuzindua siku iliyofuata. Sisi tukawa tumepanga kufanya matamasha pale Jangwani, na tukapata kibali cha wiki nzima ya kufanya matamasha, ngoma, nini, muziki. Nakumbuka alinipigia simu mwenyewe akaniambia wapeni. Nikamwambia hawa ni washindani wetu, why do we give them uwanja? Akasema wapeni.
Wapeni na wafanye.
Ndio, tukamwambia mzee tumelipa hela, akasema mimi nitawarudishieni hela mliolipa. Si level ya demokrasia kwamba yuko tayari kutoa hujumu wapinzani wake, kwamba nyinyi mmeofa hoja zenu na wao waofe hoja zao. Kwa hiyo nasema kila zama na kitabu chake, and this is very important. Na inawezekana tulifika mahali tukafungua sana, lakini pia nadhani si vizuri tukafunga sana.
Asante sana kwa interview nzuri. Ni interview nzuri, tumezungumza mengi sana. Lakini sitaki sana tuendelee sana kwenye siasa pia. Nataka tuzungumze pia kwenye burudani, muziki. Tunajua pia ni msanii, ni mpiga vyombo pia. Hata marehemu baba Nape alikuwa pia ni msanii. Pia alikuwa pia anaimba kama sikosei. Wakati ni waziri ulikuwa kuna uliandaa kamati ya ambayo ingesaidia ile under 17 kuweza kufikia level fulani ambao kuchanga michango, wasanii waimbe. Lakini kuna kati ya wasanii wawili Diamond na Alikiba walikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao uliwaingiza kwenye timu ya kamati, lakini baadaye taarifa ambazo zilitoka kwamba walikataa kushiriki kwenye ile project, na tukajaribu kutafuta ilikuwaje, nini kilitokea, hatukujua. Kwanza bifu kama bifu lao limekuwa ni kubwa sana. Kwa upande wako labda ilitokea nini labda?
Kwanza niseme kwamba walikataa sio kweli. Mimi niliongea nao wote wawili na walikubali. Na mimi nilitaka tupeleke michezo kwenye level ya kuwa ndio unifying factor, jambo linalotuunganisha wote pamoja. Na bahati mbaya zile ndoto nilipoondoka nadhani zikafifia. Lakini nataka tutumie Serengeti Boys kuwaleta watu pamoja. Kupitia ile kampeni ilikuwa tumlete Alikiba na Diamond pamoja. Tulete hata vyama vya siasa hivi kina Freeman na nani sijui nani wote waje pamoja, Kinana na wenzake washikane mkono waseme sisi ni vyama tofauti lakini tunaishangilia Serengeti Boys. Ndio ilikuwa kampeni yangu. Kampeni yangu ilikuwa tuisaidie Serengeti Boys lakini kwa kuwaunganisha Watanzania. Alikiba na Diamond walishakubali na tulishaweka mpango. Lakini sasa nadhani kila mtu na ndoto zake, ukiwepo ni rahisi kuisimamia, kwa sababu mimi nilikuwa najua njia ya kuwafikisha. Tulitunga wimbo wa pamoja ambao wao walitakiwa hata kama wasingekutana, lakini kila mmoja angekuja na verse, angekuja akaingiza maneno yake kwenye verse yake, na bado lingekuwa jambo kubwa sana kwamba at last Diamond na Alikiba wameimba wimbo mmoja, na tulishatengeneza na beat na walishakubali, na ilikuwa ni swala tu la muda, lini aje na wakati gani aje. Kwa hiyo nasema bahati mbaya ilikoishia, watu wote wanajua. Lakini kwamba kuna bifu, kuna msigano, mimi msigano wao ni ubariki, ni sawa, wala sioni shida, isipokuwa msigano ule usiende kwenye chuki. Msigano uende kwenye kushindana, kufanya mambo mazuri, kwamba Alikiba Diamond ametoa Zilipendwa, Alikiba ametoa Seduce Me, Diamond ametoa Zilipendwa, kesho atoe Fly Me, kesho kutwa atoe Down Me. Michezo ni kama hiyo kwenye mashindano haya, kwenye shughuli hizi yanafaa. Na mimi nakumbuka zamani ilikuwepo hasa kwenye taarabu akina Khadija Kopa, sijui Nasma Kadogo, sijui nani, Five Star, wanatupiana vijembe, wanafanya hivi. Ndio burudani yenyewe, kama ilivyo Simba na Yanga. Leo ukitaka wewe mpira ufe, huwa bifu la Simba na Yanga. Ukishaliua tu mpira utakufa. Lakini likiwepo, yani ndio maana leo Simba na Yanga wakikutana uwanja wa Taifa unajaa kwa sababu ya bifu lililopo kati ya Simba na Yanga. Lakini lisivuke mipaka ya kufikia mahali pa kujengeana chuki na kuumizana na kudhuriana.
Labda la mwisho kwa wanamtama na Watanzania kwa ujumla.
La mwisho kubwa sana ni kwamba tuna nchi moja inaitwa Tanzania na hatuna nchi nyingine ya kwenda. Wako watu wengine wana nchi zaidi ya moja, kwa maana anakuwa Mtanzania labda Marekani, Mtanzania Mrusi, Mtanzania nani, lakini sisi tunayo moja. Cha msingi hapa tuitunze, Tuhakikishe hatuvunji na kuharibu misingi tuliojengewa na baba wa taifa. Kwa wanamtama niwahakikishie tu kwamba niko na wao, nilichowaahidi tutatimiza ahadi zetu, nitawatumikia na mpaka pale tutakaposema sasa tupate mtu mwingine, mimi nitaendelea kuwa mtumishi wao mzuri, tutaendelea kupambana na kushikamana. Hebu tusahau tofauti zetu wakati baada ya kuchaguana, tusahau tofauti zetu, tujenge sasa Mtama yetu. Tukishirikiana pamoja inawezekana.
Asante sana mheshimiwa kwa muda wako.
Nashukuru sana.